Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni na kurudisha mwaka 2014-18, jiwe hili likiwa UD Songo Msumbiji huko. Pitso Mosimane aliliona na kulipeleka Mamelodi Sundowns, wao wanajiita Masandawana pale Afrika Kusini. Hii ilikuwa mwaka 2018, lakini mwaka huo huo akalipeleka Chippa United kwa mkopo, na mwaka 2018-19 jiwe hili lilipokelewa Royal Eagles. Mchaka mchaka UD Songo tena kwa mkopo akajinyakulia jiwe hili ambalo limehudumu msimu mmoja na kucheza mechi 30 na kufunga magoli 19. Agasti 25, 2019, dakika ya 13, jiwe lilifuta ndoto ya mnyama kuingia hatua ya makundi CAF Champions League kwa kufunga goli safi lililomwacha huru kiungo mshambuliaji kutoka Mamelodi Sundowns na kutua katika mitaa ya Msimbazi na kukabidhiwa jezi nambari 11. Huyu ni Luis Jose Miquissone. Tarehe 26 Agosti 2021 pale Cairo, Misri, mabingwa mara 10 wa klabu bingwa Afrika Al Ahly wamemtambulisha kiungo mshambuliaji Luis Jose Miquissone akitokea Msimbazi, ambapo ameacha historia ya kucheza mechi 41, kutoa assist 15 na kufunga magoli 14, moja likiwa lile la Februari 23, 2021 dakika ya 31 lililomkutanisha yeye na bosi wake wa zamani ambaye ndiye bosi wake wa sasa Pitso Mosimane. Kiungo huyu amenunuliwa kwa fedha za Kitanzania bilioni 2. Inasemekana mshahara wa kiungo huyu kwa mwezi ni kati ya milioni 95 hadi 115 za Kitanzania. Kwa saa analipwa 100,000, kwa siku analipwa zaidi ya milioni 3, kwa wiki analipwa zaidi ya milioni 20, kwa mwaka analipwa zaidi ya bilioni 1. Kwa miaka 4 atakayoishi atalipwa zaidi ya bilioni 4. Simba mnyama huyu, kwa kuheshimu umuhimu wa Miquissone, wameweka baadhi ya vifungu muhimu katika makubaliano yao na Al Ahly, moja ikiwa hapaswi kucheza soka nchini Tanzania kwa miaka 5 ijayo, na ikitokea anarejea Tanzania anapaswa kucheza klabu ya Simba. Sijajua wenzangu, hii tafsiri au huu mkataba nyie mmeuelewaje? Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv, lakini pia usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele na kucomment hapo YouTube. Tunafahamika kama Yuboxtv. Huyu ndo mwamba kutoka Msumbiji, wa Makonde wanasema Msumbiji pale.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.